Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hata yani haitoshi kwamba rais ameshazuia mikutano ya hadhara, na kuzuia kwa rais kwa mikutano ya hadhara, sura ya 258 ya sheria mpya hata ya sasa vyama vya siasa inaeleza vyama vya siasa kufanya shughuli za kisiasa. Waziri wa mambo ya ndani ambaye yeye anashughulika na masuala ya polisi, polisi ambao wanapaswa kulinda mikutano ya vyama vya siasa, amekwenda zaidi mbele, ni kwamba ametuma kamati za ulinzi na usalama katika mikoa zikaanze kufuatilia kwenye mikutano ya ndani ya vyama vya siasa wanazungumza nini, kama wanamtukana rais wawakamate. Huyu waziri wa mambo ya ndani ambaye leo hata kutekeleza majukumu yake yeye mwenyewe anayejiona msafi, aliyeshindwa clear kashfa ya rushwa waliomuomba mkurugenzi kule Gairo imemshinda huyu Lugola, leo anakuja kutaka kuonyesha kwamba anamlinda rais asisemwe, anamlinda rais asikosolewe, anamlinda rais asiweze kuzungumzwa mapungufu yake. Sisi kama baraza tumempuuza, na naamini vyama vingine vyote na wadau wote wanaoamini katika haki. Mikutano ya ndani, nataka nimhakikishie Lugola, hatutakubali kuona polisi wanakuja kuingia kwenye vikao vya ndani. Hatutakubali. Polisi watakuja kulinda mikutano ya hadhara, lakini sio mikutano ya ndani. Ni lini CCM wamewahi kufanya mikutano ya ndani tukaona jeshi la polisi wamekwenda kulinda? Yaani kwa nini wa upinzani? Tunataka tumwambie Lugola, BAVICHA tutakubali. Mikutano yote ya chama tunailinda sisi kama baraza. Hakuna polisi atakuja kuingia. Yaani leo kamati kuu ya Chadema inafanyika, polisi waje wakae ndani ya vikao, ama hao wanaitwa ulinzi wa usalama waje wakae kwenye vikao vya ndani kamati kuu ya Chadema ama vyama vya upinzani wasikilize tunazungumza nini. Hii nchi ndiko itakapochafuka, wajaribu kuona siku moja. Lugola huyu anayeamini kwamba anaweza kafanya hilo, kuzuia vikao vya ndani visifanyike kwa kutuma polisi waje wasikilize, nakwambia kama alikuwa anafurahisha aliyokuwa anazungumza is fine, lakini kama anamaanisha ajaribu, kwa sababu kama anafikiri ni jambo jepesi kuja kupeleleza vikao vya ndani vyetu, kamati kuu, baraza kuu, mkutano mkuu, yani amekuja ametuma watu kwamba sisi tumekuja kusikiliza vikao hivi, kama mnamsema rais, kama mnamtukana rais, tuzuie au tuwakamate. Let them come, wataona kitachowapata.
Haya, sawa. Mheshimiwa Sosopi, tumezungumza sana, nadhani tuhitimishe sasa. Hebu tukupe nafasi pengine ya kuzungumza na vijana wote wa Chadema, wanachadema wengine ambao sio wanachadema, ambao nadhani sana sana ambao unaongoza wanachadema, sema nao basi chochote sasa hivi.
Kabla Lugola hajafikiri kuzuia vikao vya ndani, tunamtaka Lugola atuambie waliompiga Lissu ni akina nani mpaka leo? Waliomteka Beni saa 8 ni kina nani mpaka leo? Azori yuko wapi? Miili inayokotwa na kwenye masandarusi ni akina nani na akina nani wameua? Watu wanaouawa kwenye vituo vya jeshi la polisi. Tuna zaidi ya vijana wengi wanauawa kwenye vituo vya polisi. Kule Arumeru tumeona, kule Karagwe tumeona, kule Mbeya tumeona, na maeneo mengine mengi, kule Tarime tumeona watu wanauawa kufanya kazi kama yeye anahitaji kufanya kazi kama serikali na sio kama chama. Na kama anataka kufanya kazi ya siasa ya chama chake, aende akaombe kwa katibu mwenezi, lakini sio kutumia mwamvuli waziri wa mambo ya ndani Akaweza kufikiri kwamba anaweza kututisha kwa sababu ya jeshi la polisi, anaweza kututisha kwa sababu ya yeye kuwa waziri. Uchaguzi ndani ya chama, vijana lazima wajue wana role kubwa, wana nafasi ndani ya chama, wana nafasi ndani ya mabaraza kukisaidia chama chetu kuweza kupata viongozi imara. Wajitokeze kushiriki katika programu ya Chadema ni Msingi inaendelea nchi nzima. Waendelee kushiriki kuchaguliwa na kuchagua na kuhakikisha kwamba BAVICHA tunakisaidia chama kushinda nchi baada ya kuwa na viongozi imara katika chama tofauti na vyama vingine. Jambo la tatu, tunajua kwamba mwaka huu tuna uchaguzi ndani ya serikali za mitaa. Tuna role kubwa kwa vijana waliofikisha miaka 21 kuona ni nafasi yao kwenda kutumikia taifa. Si tu vijana kufikiri kuwa wabunge peke yake. Unaweza kuwa mwenyekiti wa kijiji, unaweza kuwa mwenyekiti wa kitongoji, unaweza kuwa mwenyekiti wa mtaa na ukapata nafasi ya kuwa meya katika miji midogo. Ni maandalizi mazuri ya kufikiri kuonyesha talanta ya uongozi ulionayo ukiwa na nafasi ya mwenyekiti wa vijiji ama vitongoji, na baadaye utakuwa mbunge ama utakuwa diwani. Kwa ni wito wangu kwa vijana wajitokeze, kuhamasisha wananchi wajue umuhimu wa kupiga kura, na si tu kupiga kura peke yake, kuiondoa CCM madarakani. Moja ya maadui walioongezeka toka mfumo wa vyama vingi umeanza. Mwalimu Nyerere wakati anapambana kuwaondoa wazungu alisema tunahitaji kuwaondoa wazungu sio kwa sababu ya rangi nyeupe ya ngozi walionayo, bali wameshindwa kutondolea maadui wakubwa watatu: umasikini, maradhi na ujinga. CCM imebaki madarakani kwa zaidi ya miaka 50. Wametuongezea adui wa nne ni CCM wenyewe. Nchi inaendelea kusumbuliwa na ujinga, nchi inaendelea kusumbuliwa na maradhi, nchi inaendelea kusumbuliwa na umasikini. Sasa tunasumbuliwa na CCM. CCM must go 2020. Lazima tuanze harakati za kuiondoa CCM serikali za mitaa na baadaye 2020. Tunajua kuna vitisho vingi, tuna gharama lazima tuingie. Hatupaswi kuwa waoga, hatupaswi kufikiri kwamba fulani amefanya nini, fulani ameondoka. We need to focus namna gani ya kukisaidia chama. Hakuna mtu alishawekwa maarufu ndani ya Chadema ama kukizidi Chadema, bali watu wote wanapata umaarufu kupitia Chadema, na Chadema itaendelea kuwa maarufu. Chadema haiwezi kuzidiwa na umaarufu wa mtu. Watakuja Chadema na watu wataondoka. Chadema itaendelea kuwa imara kwa sisi vijana kuendelea kukilinda chama na kupigania. Nawashukuru sana,
Nikushukuru sana Mheshimiwa Sosopi.
asante sana.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, kama ambavyo umeshuhudia mahojiano haya matata mazito sana kati yetu sisi Gilly Bonny Online TV pamoja na brother hapa Mheshimiwa Patrick Ole Sosopi. Huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema BAVICHA. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Asante sana kwa kufuatana nasi mwanzo hadi mwisho, mengi tumeyasikia. Nyuma ya kamera yuko kijana wetu Haruna Mapunda. Kwa hivyo nakutakia wakati mwema na kisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment. Interview kama hizi tunaziweka nyingi kadri ambavyo tunazipata. Kwa hivyo kuwa mwanafamilia, subscribe, like na kisha kucomment. Bye bye na Mungu akubariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.